Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Pazia TV. Karibu sana, jina langu naitwa Mary Francis na leo tuko kwenye ibada ya kusifu na kuabudu. Na kama tunavyoona ibada inaendelea, na baadaye pia tutaweza kusikiliza maoni kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamehudhuria katika ibada. Wengi wao naona ni vijana ambao wamehudhuria hapa, kwa hivyo tutaweza kusikiliza maoni ni kipi ambacho wamekipata kwenye ibada ya leo.
Tunaendelea na ibada ya kusifu na kuabudu, na hapa niko na kijana ambaye atatuambia kwenye ibada ya leo amejifunza nini, lakini pia atatuambia kile ambacho kimemvutia zaidi kwenye ibada ya leo. Mimi kama nilivyokuambia mwanzo, nimesikia sana leo vijana wanaongelewa, kwa hiyo atatuambia yeye kama kijana kajifunza nini. Habari, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, salama.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Lucien Mboya, ninatokea Moshi.
Naamini kwamba utakuwa umejifunza mambo mengi sana kwenye ibada ya leo. Ni kipi ambacho umejifunza zaidi unaweza ukashare na sisi ili vijana wengine wazidi kujifunza pia?
Cha kwanza ambacho nimejifunza ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana sisi vijana kumsifu na kumwabudu Mungu, kwa sababu bila Mungu hatuwezi kufanya chochote, kwa sababu ndio mwanzo. Kwa hiyo nilichojifunza leo ni kwamba uwepo wa vijana kwenye makusanyiko kama haya kusifu na kuabudu yana maana kubwa sana, kwa sababu dunia imebadilika, watu wengi wanaenda tofauti na maadili, lakini tunapokusanyika kama vijana, na vijana ni wenye nguvu, inasaidia sana kurejesha ule uamsho wa kumwabudu na kumsifu Mungu wetu.
Sawa, lakini pia vimetokea vitu vingi sana siku ya leo. Ni kipi ambacho kimekuvutia zaidi leo? Yaani unasema hichi nikitoka hapa naenda kubarikiwa zaidi.
Mimi kwa upande wangu kama mwanamuziki nimejifunza haifai tu, haitoshi tu kupiga kwa uzoefu wako au ulivyojifunza, ila inafaa zaidi kupiga kutoka ndani ukiwa unamaanisha na ukiwa umedhamiria kumtumikia Mungu. Lakini pia nimejifunza ambacho nitaondoka nacho ni kama kijana kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu na kufanya yale yote ambayo Mungu anataka tuyafanye kwenye ulimwengu huu.
Sasa shukrani sana, naamini ya kwamba unaendelea kubarikiwa zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Pazia TV, kama unavyoona ibada inaendelea na watu wanaendelea kumsifu Mungu na kumwabudu. Niko na mrembo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nice Gibson wa Nyumba.
Unatokea kanisa gani?
Natokea kanisa la Capernaum International Ministry.
Sawa, naamini ya kwamba kwenye ibada ya leo kulikuwa na vitu vingi sana. Tunaona watu wanasifu na kuabudu, lakini pia kulikuwa na neno. Wewe ni kipi ambacho kimekuvutia zaidi kwenye ibada ya leo?
Kilichonivutia zaidi katika siku ya leo ni neno la Mungu ambalo limehubiriwa na mtumishi wa Mungu. Kusifu pia kumeni inspire kwa sababu kusifu ni sehemu ambayo Mungu anaketi mahali hapo. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi kama vijana na kama kizazi ambacho kinategemewa kwa ajili ya kesho. Maana hata Biblia inasema nguvu nyingi tuwekeze kwa vijana kwa sababu kesho ndo tunaandaa kizazi cha kesho na sisi ndo watumishi wajao. Kwa hiyo na washauri vijana wengi waje katika matamasha haya kwa sababu yanatuamsha pale ambapo tunatakiwa kuwa. Tusijisahau, tusahau wito wetu sisi kama vijana, ambacho kitu gani tunatakiwa kufanya mbele za Mungu.
Sawa, lakini pia katika neno ambalo umelizungumzia, mimi nilikuwepo na nimesikia mambo mengi. Mojawapo ni kuhusiana na swala la mahusiano. Wewe unazungumzia vipi mahusiano kwa vijana, kwa sababu imeonekana ni changamoto hata kwa wachungaji?
Okay, nimejifunza mambo mengi kupitia mahusiano kwa sababu ndio changamoto nyingi ambayo inatusibu sisi kama vijana. Kuna sehemu ambayo shetani anatupiga kwa wingi ni katika mahusiano, kwa sababu ni sehemu ambayo ukicheza utapoteza kusudi lako, kwa sababu kusudi hata katika mahusiano kuna kusudi. Ukimpata mwenza ambaye ni sahihi, utaweza kujenga mahusiano ambayo ni sahihi na utaweza kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo tuzidi kuomba Mungu zaidi sisi kama vijana tuweze kutimiza, kuwapata watu sahihi ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu na watu ambao watasapoti makusudi yetu katika kazi ya Mungu ambayo tunaifanya, kwa sababu sisi watumishi wa kesho. Kwa hiyo tafute watu ambao watatusapoti katika kufikisha kusudi la kesho.
Kuna baadhi ya wadada ambao wao wanaogopa kukusanyika sehemu kama hizi kutokana na yale maneno ambayo yako mtaani. Wadada kama hao unawaambiaje?
Ni kujitambua tu na kujua wewe ni nani mbele za Mungu na kutambua nafasi yako na nafasi ya Mungu katika maisha yako. Ukishatambua nafasi ya Mungu Katika maisha yako ni rahisi sana kuenda mambo ya mahusiano, kwa sababu wewe kama binti, wewe kama dada, ukisimama katika nafasi yako na ukamruhusu Mungu akaingia katika mahusiano yako, usifanye nafasi kwa sababu mimi ni dada, lakini acha Mungu akuamulie katika maisha yako, acha kusudi la Mungu liongee katika maisha yako, kitu gani unataka kufanya. Lakini ukitumia akili zako mwenyewe, kwa sababu mimi ni dada, mimi ni binti, mimi ni mrembo, nataka kufanya hivi na hivi, ndio maana mabinti wengi wanapotea. Tuzidi kumtii Mungu zaidi, tuendelee kuwa katika uwepo wa Mungu, kwa sababu katika uwepo wa Mungu hakuna ambacho kinashindikana.
Sasa shukrani sana, nimependezwa na energy yako.
Amina, nashukuru sana, karibuni sana. Tunawakaribisha mabinti kanisani kwa sababu nyumbani mwa Bwana kuna raha. Karibuni muone raha iliyoko ndani ya Yesu.
Sawa sawa, mpenzi msikilizaji, ni Pazia TV na tunaendelea kumsifu Mungu na kumwabudu kama jinsi ambavyo unaona nyuma yangu watu wanamsifu Mungu na kumwabudu. Endelea kutazama Pazia TV.
Sawa sawa, mtazamaji wa Pazia TV, ibada ndo inaishaisha hivyo, na tunaendelea pia kuzungumza na baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye ibada. Tunaye dada hapa na atatuambia, atatuelezea ibada kwake imeenda vipi. Habari, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Lisa, natokea Sakina, nasali KKKT hapo Ngarenaro.
Lisa, kwenye ibada leo umejifunza nini?
Okay, kikubwa ambacho nimejifunza siku ya leo kuhusu kukaa uweponi wa Mungu wakati wote, yani kwenye nyakati zote, ukiwa kwenye raha, kwenye shida, nimtafakari tu Mungu. Kwa hiyo nitafute uwepo wa Mungu na nguvu zake.
Lakini pia kwenye hilo neno ambalo umezungumzia leo, tumesikia mambo mengi ambayo yamezungumziwa, mbali na kukaa uweponi mwa Bwana, wamezungumzia pia masuala ya vijana. Kwenye ile engo ya vijana ambayo mchungaji aligusia, umejifunza nini pale?
Okay, mimi kikubwa ambacho nimejifunza katika leo alichojifunza kuhusu ambacho naweza nikawashauri kuhusu vijana wengine ambacho wanatakiwa kujua ni kwamba yani usimuonee aibu Mungu. Ukimwonea aibu Mungu na yeye mwenyewe atakuonea aibu, maana yake utakuwa na hofu na mashaka kwenye nyakati zote. Lakini ukimkabidhi Mungu mambo yako yote, kila kitu vyote kinakuwa sawa. Kwa mfano kama yeye alivyosema kwenye ujana wake, alipokuwa chuo hadi alipokuja kukutana na mke wake, vitu vyote alimkabidhi Mungu. Kwa hiyo ujana wake ukaenda smoothly. Kwa hiyo na vijana wengine, kama unataka maisha yako yaende smoothly, mkabidhi Mungu mambo yako yote.
Lakini kulikuwa kuna sifa pamoja na kuabudu. Katika sifa na kuabudu, wewe ni kipi ambacho umekipokea?
Okay, nimepokea mengi. Okay, katika kusifu na kuabudu nimefurahia kweli, nimefurahia Mungu kwa kweli. Kuna amani nimesikia ndani mwangu, kuna maswali ambayo nilikuwa ninayo, lakini kwa kupitia nyimbo nimepata kumuona Mungu. Kwa mfano kama ile nyimbo Mungu ameniona, like nimefikiria, lakini kweli though kuna majaribu mengi napitia, kuna shida nyingi nimepitia, lakini still above that all that, Mungu bado ameniona katika kila eneo ambalo nimeweza kufikia mpaka hapa.
Sasa shukrani sana, naamini ya kwamba vijana pia watajifunza mengi kupitia sisi ambao tumefika leo.
Amina.
Sawa, bado tunaendelea na tuko na mwanadada hapa. Karibu sana. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Naomi Abiudi.
Naomi, kwenye ibada ya leo kulikuwa kuna vitu vingi sana, kuna kusifu, kuabudu, kuna neno. Nimekuona pia ukiimba.
Yeah.
Katika uimbaji, wewe ulifikiria nini mpaka kuja kumuimbia Mungu? Kwa sababu wako vijana wengi ambao wako mtaani wanalalamika kwamba kazi hamna, lakini hata vile vipaji ambavyo wanavyo wanashindwa kuvitumia ili kumuonyesha Mungu ya kwamba na sisi tuko ndani yako, tunaishi na wewe pia.
Mimi napenda kuimba, napenda kumtumikia Mungu kiukweli, ndio maana nimejiunga na kusifu na kuabudu.
Umekuwa ukihudhuria matamasha kama haya mara nyingi?
Yeah, mara nyingi.
Katika matamasha yote ambayo umehudhuria, tuseme tangu mwaka jana mpaka leo, ni nini ambacho kikubwa umeona kinazungumziwa sana kwenye matamasha?
Kiukweli kikubwa zaidi, kwa mfano kama sisi vijana tumtumikie Mungu. Yeah.
Kumtumikia Mungu. Kijana ambaye yuko nyumbani sasa hivi ambaye anatamani kumtumikia Mungu lakini hajui ni kwa namna gani, wewe unamshauri vipi, aanze vipi mpaka kufikia hatua ambayo atakuwa labda anahudhuria kwenye matamasha na vitu vingine kama hivi?
Yaani kumtumikia Mungu sio lazima uje kuimba na wewe mbele hivi, hapana. Ni vile tu ambavyo unaenda kwenye matamasha, unaangalia wengine na wewe unavutiwa, mwisho wa siku na wewe utafanya kile ambacho wenzako wanakifanya. Yeah.
Lakini pia kupitia watu ambao wamesimama hapa mbele, tumeona mchungaji ametoa neno, lakini pia kuna waimbaji. Wewe ni nini zaidi ambacho umejifunza kwenye ibada?
Nimejifunza kwamba Kama vijana, kama mimi kijana hapa, nitakuwa niwe juhudi na kumtumikia Mungu zaidi, niwe na imani kwamba niwe na imani Mungu atanisaidia, atanipigania kwa kile ambacho nakifanya.
Sasa shukrani sana. Tumesikia pia maoni ya mwanadada ambavyo yeye anamtumikia Mungu lakini pia anahudhuria katika matamasha mbalimbali ya kumtumikia Mungu. Wewe kijana ambaye uko nyumbani sasa hivi, jitahidi sana kuhudhuria kwenye matamasha kwa sababu ni vingi ambavyo tunajifunza katika hayo matamasha. Tumeona pia jinsi ambavyo vijana wanazungumza, ni nini ambacho wamejifunza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo jitahidi kumtumikia Mungu, jitahidi pia kuhudhuria kwenye matamasha, kuwa na imani kama kijana na utafanikiwa kwenye mambo yako. Jina langu naitwa Mary Francis, endelea kufuatilia Pazia TV.